Now you can now tell what pahali sisi Jubilee tunaenda ni wapi. Na ni safari, ni safari.
Tunasikia hizo issues. The outcome of that meeting ilikuja pamoja na wewe na wengine kuambiwa desist from attacking Rigathi Gachagua, pamoja na kumtusi, pamoja na kumshambulia. Ni kitu ambacho unakubaliana nacho?
Ukisikiza pale beleni hata kabla ya mkutano, kama umekuwa ukifuatilia yale ambayo tunasema kwa redio na TV, utakuta interview ingine tulikuwa tumefanya pale mbele na tumemwalika Gachagua tukunywe chai. Kwa hivyo sijui kwa nini umeachwa nyuma.
No, ninakuuliza manake ni kitu ambacho Wakenya siku hii ya leo wakati wamejua Kioni atakuwepo hapa, wameniuliza muulize mbona Uhuru Kenyatta akasema wewe na wengine, ila kuna wengine pia
Ukisikiza vizuri, lakini sitaki niingilie hiyo, hiyo haina maana kwetu. Ni mambo sasa tumesonga hapo. Hiyo si jambo nataka tukae pale tuanze kusema ati ni jambo tunaweza ongelea miaka 13. Hapana, hamna.
tutazungumzia, lakini hatutakwama hapo.
Ni sawa. Hiyo iko vile uliichukua ni sawa, vile nilichukua ni sawa, lakini ya kwamba sisi kama Jubilee we must now communicate coherently on issues and tuachane na mambo mengi ya kusosana.
Ila pia wengi wewe ulichukua namna gani? Ni kitu ambacho bado
Na tunafanya hivyo and we are going on, isipokuwa ni wewe unataka kuturudisha huko,
Niruhusu nirudi hapo hapo. Ninajua wengi wa Wakenya pia wameniuliza muulize Kioni, ama mlikuwa mmelizungumzia hili na mnaendelea kulizungumzia na party leader wako ambaye najua lazima mketi katika masuala mbalimbali.
nayo ni mambo ya kawaida.
Ninajua pia katika siku za hivi majuzi umekuwa na msimamo tofauti na kinara wa DCP na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Saa hizi upo tayari kuketi katika meza moja na yeye na kusonga mbele katika masuala?
Msimamo tofauti ya aina gani?
Umekuwa umeonekana kidogo unasema huyu ni mtu wetu katika saidi hii na huyu yuko hapa.
Awe, sema kabisa na kusikiza ni nini, ni nini tofauti ni nini?
Ndio hapo ningependa nisikie umeonekana kuwa na maoni tofauti na yeye za siasa zake. Ni kitu ambacho upo tayari kuanzia sasa kusonga mbele.
Unajua sasa we ni kama hauelewi hii dunia inaenda namna gani. We have a presidential candidate called Fred Okengo Matiang'i. Na kazi yangu sasa ni kuuza Fred Okengo Matiang'i. Mheshimiwa Gachagua anamuuza yeye mwenyewe ni candidate. Kwa hivyo ataendelea kujiuza. Na mimi siwezi enda kuuza Gachagua, mimi ninauza Matiang'i. Hiyo ndio kawaida chama.
Ila Matiang'i, na unasema DCP, kinara wa Wiper, sasa Jubilee, miongoni mwa vyama vingine mpo ndani ya upinzani, United Opposition. Ina maana kuna wakati mmoja mtaketi kwa meza, mpo tayari?
Si wanaketi, hata mwenye anatakana kutupatia ripoti ya hiyo meza ni Matiang'i sasa. Na yeye atakuwa akileta kwa NEC. Na tunaamua kama NEC msimamo wetu. Sasa nataka uelewe kwamba tofauti na vyama vingine, lazima yeye mwenyewe analeta ripoti kwa NEC na sisi anatuambia yale yanazungumziwa pale beleni. Hatukuwa na hayo. Hatukuwa tukipata, hatukuwa tunapata mwaliko, hatukuwa tunapata. Sasa now we know na tumewaandikia kirasmi. Na tukaandikia Kalonzo. Kalonzo pia ni presidential candidate ya Wiper. Unajua hii kitu ni ukweli ni kwamba kila chama iko na presidential candidate wao. Na sisi wetu ni Matiang'i. Na sasa ni kuheshimiana kwa hiyo meza watu wanakaa meza round namna hii. Na sasa hata sisi ile yatatokea kule tutakuwa tukiambiwa na Mheshimiwa Matiang'i, na pia tutakuwa tukimsikiza the official spokesman wa United Opposition ni nani.
Ni Mukhisa Kituyi.
Yeah, tutakuwa tukiyasikiza yale. Haya mengine katikati ya mikutano yao itakuwa wewe uza wako na mimi niuze wangu. Yes, na hiyo tu, right?
Unaamini kwamba chama cha Jubilee ilivyo kwa sasa, kuanzia sasa kusonga mbele, mtasalia ndani ya United Opposition mpaka pale kilele?
Kwa nini tusisalie?
Ni wewe kama katibu, ni wewe unipe sababu, ni swali nimeuliza.
Na kuuliza kwa nini tusisalie? Tumekuwa pale ndani na chama ya Jubilee peke yake ndio imeweza kuandika barua na kusema wako ndani. Wengine ni mdomo. Na uwaite waulize waliandika barua lini kulingana na uamuzi wa NEC yao. We have a resolution of NEC and we have officially communicated United. We have an official representative with the United. Kwa sababu Uhuru mwenyewe aliwaambia hata wakati wa Azimio, yeye hapigi kona. Nenda ni mambo ambayo inaeleweka. So we now know how we are engaging United. Na every time they invite us to meetings, we